Ina maana kwa mwaka 1,800,000. Unaweza kwenda kufanya biashara hata kama ni ushonaji, utashona huku kwenye nani, umeweka frame yako ina bidhaa, ina vitu vingine unauza, huku unaendelea na ushonaji. Lakini kama unasema eti unaenda kukaa nisubiri mtu akuje kushona nguo, zama za leo
Hamna. Yaani baada ya nini changamoto kujitokeza. Mi wazazi wangu kama mimi babangu yeye ni mwalimu. Sema tu mimi itokeaga tu ile kuishi na mama wa kambo nini, maisha yakawaga ni magumu nini, baadaye nikaondokaga. Kwa hiyo ndo nikajikuta naingia kwenye kazi za ndani nini ili kujipambania mwenyewe. Sasa baada ya pale madam ile vile alivyokuwa anaongea nini, nikasema ngoja tu basi niombe tu hata mtaji kwa baba tu anisaidie. Kwa hiyo basi ile nimeongea na baba akanielewa, nikasema basi ngoja niende tu nyumbani nikafungue nini hiyo ofisi. Sababu mimi nitamani mimi nifanye mimi kama mimi. Lakini sasa mambo ndo yameenda ndivyo sivyo.
hamna cha ndivyo sivyo, we mwenyewe tu umekuwa mzembe.
Sawa.
Yani hapo umechangia pakubwa. Tunapokupa sehemu ya kazi kama hiyo, ile ni sehemu yako ya shule. Unavyobadilisha hizo tabia ambazo bosi wako anakuwa anazilalamikia, wewe ndio unapanda daraja, kwa sababu kinachokupa pesa ni tabia, ni mjumuisho wa utendaji wa kazi, nidhamu na tabia zako. Hicho ndio kinachokupandisha daraja, unaanza kupata hela. Sasa wewe ukibaki ukiwa hutaki kubadilika, unabaki na zile zile tabia zako, hauwezi kupanda daraja. Yaani hata uingie kwenye biashara gani bado utakuwa unazunguka huko huko, unazunguka. Na sisi kazi yetu hapa ni kuwavusha kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine.
Kwenda nyingine.
Ndio maana tumetoa huu mwongozo tukasema, dada, kama unataka kulipwa zaidi, inabidi ujifunze namna chanya ya kufanya hizi kazi, sio kizamani. Wewe umeongea kama wadada wa zamani kabisa, yaani zamani, yaani hao wadada walioko ambao wameshazoeleka, wadada wa kazi za ndani ambao wanaona mabosi wanagubu, hawana shukurani, wana yani wewe unahisi anakusema sasa, anakusema yani bosi anakusema wewe anatafuta nini kwako?
Yaani kwanza alishakuwa amekuwa comfortable bosi wake kulalamika.
Yani mimi naanzaje kumsema yani ili iweje? Atakuwa anapiga tu mastori yake na nini, anaendelea na maisha yake. Wewe mind your business. Yaani sisi ungetuambia eti vitu vinavyokusumbua ndio hivyo, sio anaongea Kichaga wananisema nini? Yaani sisi tungekwambia chapa lapa, chapa kazi.
Mimi mpaka niliwahi kuongea naye nikamwambia, yaani hata hizo story unapiga na ndugu zake, baadaye ndugu zake tu wanaenda kumwambia maana mambo yalikuwa mengi, anaongea vitu vingi.
Umbea, ile pointi ya umbea.
Baadaye lazima waongee kwa dada yao.
Umbea ulikuwa unapiga. Sisi tunawaambia jamani, mkienda kwenye familia za watu, maisha yao waachieni.
We, niliongea naye.
Wewe tena ukaanza kuwa unaongea mambo ya kwa nini sasa ulikuwa unafanya hivyo?
Issue zako personal unaanza kuambia watu, hamna.
Umeona hivyo vitabia tabia vyote vya Kiswahili.
Niliongea naye nikamwambia hao unaongea nao hao, baadaye wanakuja kuanza kuongea.
Wanakuchora.
Wanakuona wa ajabu.
Au si ungetuambia mapema tungekuwahi. Sasa saa hizi ndio hivyo. Mpaka bosi kashakurudisha huku.
Hamna, mwenyewe tu nilikuwa nisha nini. Kwa pale kwa kweli nilikuwa nimeshachoka.
Sasa pale ndio shule yako.
Ndio, lakini sasa
Umechoka kwa hiyo hutaki kusoma. Unafikiri kusoma tu ni kwenda sekondari?
Wadada
Kusoma
hamna.
wanafurahisha.
kwenyewe ndio kwenye tabia huku.
Kwanza
Ukiweza kuishi na watu ndio shule yenyewe. The real degree ya maisha ni kuweza kuishi na watu. Tena hao watu ambao wewe unaona ni wao.
tena huyu hilo somo ndo anatakiwa ajifunze vizuri.
Huyo sasa ndio huyo ndio alikuwa mwalimu wako mzuri kabisa.
We, leo hapo bosi wake nikamwambia, madam akasema hajamkagua dada, nikamwambia sasa unatakiwa umkague kulingana na hadi kwenye mkataba tumeweka dada kama anavyotaka kuondoka bosi ahakikishe vitu vyake viko sawa. Nikamwambia kwa hiyo bado tuna chance kwa sababu wewe upo na dada yupo, tuko hapa kituoni, angalia tu vitu vyako usije ukaenda ukashangaa baadaye tena unatupa taarifa kitu kimeharibika, kimebebwa.
Ukasema ukaanza kutuambia dada akaondoka sijui na nini.
Nikamwambia hapa hapa tukimaliza tumemalizana na huyu dada, wewe uondoke huko kila kwa hapa.
Una amani.
Akaanza kumkagua. Sasa muda anakaguliwa, anamwambia bosi wake. Yaani anamjibu, ukimsikiliza hivi unaweza ukazimia. Anaambia bosi wake, unafikiri nitakuwa nimeondoka na nguo za ndani za mtoto wako?
Huyu sasa.
Huyu anamwambia bosi wake, tuko hapo. Tena hajasema nguo, tena
Alisemaje?
Shahidi huyo.
hajasema nguo za ndani.
Huyu
Ndio.
Tena tulikuwa wawili, mimi namsikia mimi na Catherine tuko pale nje.
shahidi. Akasema chupi.
Akasema chupi, unafikiri nimeondoka na chupi za mtoto wako? Anamwambia bosi.
Ngoja nisa nikwambie, akasema usije kama umeondoka na chupi za mwanangu.
Na nguo, Bosi wake akasema mimi niangalie vizuri siku tena umeondoka na nguo za mwanangu. Yeye akamwambia, "He, unafikiri nitakuwa nimeondoka na chupi za mtoto wako?" Dada sasa anamwambia bosi. Nikasema kwa kweli hawa sasa kama wangeendelea kubaki usiku wangepigana.
Walikutana.
Huko nyumbani hawa wangepigana kabisa.
Sasa hiyo sio, hiyo attitude sio nzuri. Sio ya heshima.
Yaani ni anamjibu. Ii, anamjibu sana.
Yaani bosi wako hutakiwi kumjibu. Yaani hata kama ana Na changamoto gani?
Yaani si nyumba tukashangaa kwamba yani sijui hiyo confidence anatolea wapi?
Umekuwaje na confidence yani ya kuna watu ambao tabia yake tu inaonekana yani kwamba huyu sio mtu mwenye nidhamu ya unyenyekevu, tabia nzuri.
Sababu nikamwambia madam wako ana haki, ni haki yake, ndio watu wamemruhusu akague. Wewe ungemwacha tu, si anakagua. Kama anakuona, kwa sababu kuna vitu vingine alikuwa anavikaeka kama anavyovitoa, maana yeye madam amesimama, huyu anatoa vitu vyake. Sasa kuna vitu vingine kama vile anavifunikia funikia, ndio maana nikamwambia ngoja nivione vizuri. Yaani sasa ili aviangalie vile vitu.
Kama vile anaficha ficha.
Ndio sasa naye ndo anamwambia kwamba unafikiri nimeondoka na chupi za mwanao.
Utafikiri nimechukua chupi za mwanao. Martha jamani.
Yaani sisi wote tukawa shock.
Sisi bwana, bosi akosei.
Hapana.
Sawa, angekupiga. Kwetu makosa makubwa ya hawa mabosi ni kutokukulipa haki zako na kukupiga.
Kumtukana mtu, kumpiga.
Umeona? Lakini hizo wanavyokuwa wanakasirika, kazi zao zinavyokuwa hazijafanyika, wanaongea, mnasema wanabwata. Kikawaida mtu yoyote, hata mimi hapa ofisini wananijua kabisa, wasipofanya kazi yani vile zinavyotakiwa lazima tu nitabwata. Kwa hiyo kubwata inabidi mkae nayo. Yaani ukitaka bosi wako asibwate, wewe fanya mambo yake vizuri. Na sisi sasa tuko hapa kuwaongoza, tumewatengenezea mwongozo mzuri kabisa kwa wale wadada ambao mko kazini. Maana Martha huyu kashamaliza mwendo. Yeye anasema anaenda zake kurudi kwenye karia yake ya ushonaji. Baba yake kashampa mtaji. Umeshachukua mtaji kwa baba? Kwenye kazi za ndani yeye kashamaliza, hataki tena kusikia. Lakini kwa sisi ambao bado tunaamini kazi za ndani zinaweza zikatupa mitaji, maana wewe una Martha ana baba wa kumpa mtaji, wewe una nani? Ingawaje yeye kashapewa mtaji wa mtoto.
Mtalea, ni mwanangu, siwezi mkataa.
Utalea. Si ndio mila na tamaduni hizo. Wewe unajua utazaa mtoto atalelewa tu. Lakini namna nzuri ni ya kuandaa kwanza mazingira. Unajua Mungu alivyotuumba alituandalia mazingira kwanza. Aliumba mbingu, nchi na kila kitu na bustani nzuri akatuweka. Sasa wewe mtoto umemwandalia nini? Au unataka ukasumbue watu sasa? Kwa sababu na baba mwenyewe ndio unasema hata hujazaliwa kwenye mahusiano. Si umesema umezaliwa kwenye mazingira ambayo si
nimezaliwa hivyo. Nimezaliwa hivyo.
Sasa kama unafanya marekebisho ya makosa ambayo yalitendeka, wazazi wako walikuzaa tu bila mipango na mipangilio, umekuwa katika mazingira hayo magumu, basi wewe andaa mazingira mazuri kwa ajili ya watoto wako, na wewe usije tena unaleta watoto kwenye mazingira hayo hayo ambayo wewe ulitokea. Sio sawa, hatutakiwi kufanya hivyo. Tunatakiwa tuwe tunarekebisha makosa ya wazazi wetu hivyo. Sawa.
Sawa.
Sisi Wadada Center tupo, mradi huu upo sana. Na wadada washaenda huko, wamezaa, wamepigika, wamerudi hapa. Cha muhimu ni kujua tu sisi kuna utaratibu ambao tunauzingatia, kuna tabia, mienendo ambayo ndio itakayokusaidia. Hizo ndio hela. Hela sio zile karatasi. Hela ni haya tunayowafundisha, maadili mazuri, tabia njema, uchapakazi. Na kama hujui unajifunza. Hakuna mtu alizaliwa anajua, Martha.
Ni kweli.
Kwa hiyo ukiamua kukaa chini ukatulia ukajifunza, unatoboa. Na usiseme sijui bosi, pale hapakaliki. Hamna. Hakuna sehemu isiyokalika kwa mtu ambaye ni mnyenyekevu. Anasema hamna mkate mgumu mbele ya nini? Ya chai. Ungeamua kuwa mnyenyekevu kabisa, yule dada ambaye ni mnyenyekevu nakwambia, yaani ungeishi vizuri pale, ungetoboa. Sidhani kama kwenye hiyo nyumba hakuna dada aliyewahi kukaa mwaka akamaliza mkataba.
Hata nimemkuta hata hajamaliza.
Hajamaliza.
Hakutoka kwetu lakini. Kwani yule alikuwa mkataba?
Alikuwa sio mkataba, lakini alikuwa wa kule kwao kumaliza.
Lakini hiyo sio haina pointi yoyote.
Haina guarantee
Yaani hiyo kwamba dada wanasema kaagi na wadada wakishakuta hizo story. Yaani ndio anazidi kuongeza sumu, yani kwamba kumbe hapa kaagi na mimi ndio napenda hiyo nyumba, ndio ningesema mimi nitamkomesha, mimi hapa ndo nitakaa mwaka nitamaliza, na ikiwezekana mshahara ataniongeza.
Kuna wengine ambao walikuwa na story Mimi ndo nitakaa.
Alafu sasa naanza kunyoosha.
Tena hapo ndo sehemu nzuri ya kutengeneza thamani, kwa sababu kama anaonaga watu wakae alafu wewe ukakaa, maana yake atakuwa anakuthamini kwa namna ya tofauti sana.
Tena atakuthamini vibaya mno. Lakini sasa wadada akishaambiwa hapo dada aliyekuwepo kaondoka, si mwingine au akaagi na wadada, basi na yeye anabeba hizo sumu anaanza kutembea nazo. Matokeo yake hata energy ya kufanya kazi utapata, na wewe unaanza kufanya kazi kwa visirani
Na negativity. Yaani tayari wewe unajua chochote atakachokifanya ndio hivi hivi yuko.
unakuwa negative. Huyu ni mtu mbaya. Hapana. Yaani unasema huyu nitamgeuza awe mzuri huyu. Ndio hivyo. Si hata sisi hapa kuna watu wengi wanakuja wanafanya kazi na mradi wetu.
Yaani wao wenyewe tunasema huyu kama alizoea huko hapa tutamnyoosha. Na kweli tunampa huduma nzuri. Tunampetipeti, hajawahi kupetiwa. Mbona hela anazitoa? Na ubaili wake. Nasema huyu si baili, hela atatoa.
Hela atatoa.
Hapa atashangaa hela hizo anazitoaje. Na kweli hela analipa, ana renew mikataba na ametulia tuli na anashukuru, jamani asanteni.
Asanteni.
Kwa hiyo si atuende sijui bosi mkorofi sijui nini. Sisi ukorofi wake ndio tunageuza mtaji kwetu. Kwa kufanyaje? Kwa kumfanyia vitu ambavyo hajawahi kuona. Anatritiwa kila siku, anapigiwa, madam unaendeleaje? Yaani yule dada kama anakusumbua wewe tuambie tu. Mtu anashangaa jamani, mbona hata kwenye ndoa sijawahi kubembelezwa hivi? Ndio hivyo. Ndio namna ya kupata hela mamangu. Unasikia? Hela ziko kwa wanaume. Wanaume watakupachika mimba kama hivyo hapo. Unasema eti ndo anaenda kujitambulisha baada ya mimba miezi 5. Kwa nini hakukuoa kwanza? Kuna mahali tumeandikiwa kwenye neno la Mungu kwamba ukishapachikwa mimba miezi 5 ndo mwanaume aje ajitambulishe.
Hiyo tu ni kosa.
Ndio hivyo. Kwa hiyo ujirekebishe hata kwenye kazi, nenda karekebishe ili uweze kuwa Martha. Mimi nataka mtu ambaye alishapita kwenye huu mradi. Yaani akili ziwe kichwani. Sawa eh? Akili ziwe kichwani.
Hata tu kwenye biashara yake. Yaani lazima awe na nidhamu nzuri.
Ndio namwambia haya yote tunayoongea na wewe ni kwa kukusaidia kwa maisha yako, sababu umebahatika kupita kukanyaga katika ardhi hii. Hii ardhi yetu hii ina agano na Mungu kwamba watu wote watakaofika hapa lazima maisha yao yabadilike kama yalivyobadilika ya kwangu.
Sawa.
Sawa eh? Haya.
Kuelewa.
Basi. Nakutakia kila la heri, tupo.
Haya. Haya, mbaki salama.
Haya.